Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Mbele ya macho yako, hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV kwa hisani kubwa kabisa ya Vodacom, kazi ni kwako. Karibu sana, naitwa Clifford Mario Ndimbo, wenzangu ni Ali Maete Mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Umeipata double bando kutoka kwa Vodacom. Basi hebu tuende mezani moja kwa moja katika siku ya leo. Kikubwa tunaangalia matokeo yaliyopita kwa timu za Simba na Azam na jinsi ambavyo pointi walizokuwa nazo Azam, walizokuwa nazo Simba, walizokuwa nazo Yanga pia vile vile kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nafasi bado ipo kweli kwa wale ambao wanamfuatia Yanga Afrika nyuma yake?
Ukiangalia hesabu ya mechi zilizobaki, mechi tatu zimebaki, almost karibu kila timu bakiza mechi tatu. Na tofauti ya pointi kati ya timu inayoongoza kwa maana ya Yanga na inayofuatia Azam ni pointi 8, wakati imebakia michezo mitatu. Unaona kabisa kwamba kama ni asilimia za Yanga kupoteza nafasi ya ubingwa, basi ni asilimia ambazo hazizidi 10. Yaani Yanga wana zaidi ya asilimia 90 ya kutoa ubingwa kuliko asilimia 10 ambayo wanaweza wakaitumia timu nyingine za Yanga kupoteza ubingwa ili wao wachukue. Ingawa ilishawahi kutokea kuna wakati miaka ya 2000 mwanzoni, nakumbuka Maestro, iliwahi kutokea Yanga walikuwa wanacheza Morogoro, Mtibwa walikuwa wanacheza, nakumbuka ilikuwa wapi, Simba akatokea from nowhere akashinda ile mechi na matokeo yake Simba akatoka katika nafasi ya 4 akaenda kuchukua ubingwa. Nafikiri miaka 2000 mwanzoni.
Simba ndo walikuwa yuko Morogoro, walikuwa wanacheza na AFC Arusha.
Kwa Simba alikuwa anacheza Morogoro na FC Arusha, ya Simba akatokea nyuma akachukua. Katika mpira inatokea, lakini katika hali ya kawaida kwa sasa hivi mara nyingi matukio kama hayo huwa hayatokei sana, na mara nyingi yanapotokea wale watu waliopoteza nafasi hiyo huwa wanajifunza. Yaani kadiri mechi zinavyozidi kusogea, kila timu inakumbuka historia ya nyuma, kwa hiyo haitaki kujirudia. Kwa mfano kama Yanga haiwezi kukubali hali kama ile itokee. Hali kadhalika hata Azam ingawa wamekwenda sare mechi ya juzi, lakini bado unaona kwamba kwa kiwango fulani wao wanaweza kawa na ahueni. Wana ahueni kwa sababu watacheza fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo wanaweza kawa na uhakika wa kupata moja kati ya nafasi mbili za kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli bado nafikiri kwa pointi jinsi zilivyo, Yanga maana yake ni kwamba akishinda mchezo mmoja tayari atakuwa kashatangazwa ubingwa. Ingawa chochote kinaweza kutokea, uwezekano wa kufungwa michezo yote katika football upo pia, ingawa nasema ni asilimia 10 dhidi ya asilimia 90 ambazo Yanga wanaweza kuchukua ubingwa.
Matokeo haya ya timu zinazofuatia Yanga, Azam na Simba wenyewe kwa wenyewe kwanza walikamatana, lakini unamuona Azam tena mechi iliyofuata na JKT kaenda kakamatwa tena.
On papers, kabla hata ya mechi ambayo Young Africans walicheza na Stand United wakaibuka na ushindi kwa bao matatu.
Na stand. Mabao matatu.
Baada pale Azam na Azam wakacheza mechi yao na JKT Ruvu wakaenda sare.
Na Simba,
Mimi nafikiri Young Africans kwanza walihitaji pointi 7 kuweza kuchukua ubingwa kabla ya mechi ya Azam ile waliocheza na JKT Ruvu.
Azam na JKT.
Walihitaji pointi 7 tu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi 2 kushinda na mechi 1 kwenda sare.
Na mechi moja kwenda sare.
Nafikiri wamebakiza pointi zilizopungua 2 kwa mahesabu ya haraka haraka.
Pointi 2.
Sidhani kama kuna possibility ya kupoteza pointi 2 katika mechi 3 katika ligi, katika mechi ambazo zimesalia.
Katika mechi zilizobaki
Wanacheza Kagera nafikiri
mechi zilizobaki zote ni za away. Wanacheza Mbeya City, Majimaji na Ndanda.
na Mbeya City na Ndanda. Sidhani kama Young Africans wana uwezo wa kupoteza pointi 3. Ndanda haiko kwenye nafasi mbaya ya kuteremka daraja. Majimaji haiko kwenye nafasi mbaya ya kuteremka daraja. Umeona jinsi walivyocheza katika mechi yao dhidi ya Azam FC. Mbeya City hawana nafasi ya ni game ambayo haina pressure sana. Young Africans watakuwa na pressure kupata ubingwa mapema, kutangaza ubingwa mapema kama jinsi ilivyokuwa kwa Leicester kule Uingereza. Kwa hiyo wao wanaweza wakapata matokeo katika mechi dhidi ya Mbeya City, inawezekana pia hilo. Na hata kama watakwenda sare katika mechi dhidi ya Mbeya City, kutupa Young Africans pointi nawezekana kama kutupa labda watupe pointi 2, lakini itakuwa ni ngumu sana kwa kutupa pointi zote tatu. Young Africans wamejipanga vizuri sana, na this time around hata squad yao imekuwa imekuwa na worth, kwa sababu leo hii unaweza kuona Partnership ya Cannavaro kwa mfano na Yondani imeonekana imechagizwa na ujio wa Busu.
Bosu au Yondani.
Wakati fulani kuna kipindi Busu anapumzisha mmoja wapo kati ya Cannavaro na Cannavaro kapumzika pamoja na kuumia muda mrefu, lakini amerudi tena fresh, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unajaribu kuona, nimekuwa nakumbuka mimi miaka ya nyuma sana wakati nafuatilia mpira nikiwa na umri mdogo, nilikuwa nikisikia Young Africans inacheza nasema nasikia najua Young Africans kwenye kipindi cha miaka mitatu minne mitano, Yusuf Bana, Ahmed Amasha, Alan Shomari, Athman Juma Chama Jogoo, mbele yao marehemu Juma Mkambi Jenerali, juu kabisa Charles Boniface Mkwasa Master.
Ahmed Amasha, Alan Shomari, Othman Juma Chama Jogo, Juma Mkambi Jenerali.
Najua yani hata ufanyeje kipindi cha miaka mitatu minne mitano. Young Africans hii ya sasa, sijui kipindi ambacho wanacheza kina Ali, japo kidogo napo alibadilika badilika sana, lakini kipindi cha sasa at least wameweza kucontain ile timu yao kwenye kipindi cha miaka isiyopungua miwili mitatu. Wana wachezaji ambao ni class kiukweli. Katika wachezaji ambao wamekuja Tanzania kwenye kucheza soka la kulipwa, Ngoma na Mistambwe Kamusoko wameonyesha ni wealth kwenye timu, wana uwezo wa kufanya kile ambacho kinafanyika hivi sasa.
Kamusoko.
Unaweza ukasema kati ya wachezaji waliokuja Tanzania wameweka faida kwenye football ya Tanzania, hawa ni mmoja wa wachezaji ambao wameweka faida katika football ya Tanzania, kama ilivyokuwa kwa Emmanuel Okwi wakati ule Simba, ambaye naye hata hakuanza vizuri, lakini hawa wamekuja moja kwa moja, sio kama walikuja kufundishwa.
Wakati wa Simba.
Okwi alikuja mdogo sana, hawa amekuja moja kwa moja, ameingia kwenye system na amefanya kazi, unaona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kiukweli kukosa ubingwa Young Africans hii, kukosa kupata ushindi point hizi tatu, I say ni kitu kigumu sana.
Lakini pamoja na mechi ambazo zimesalia, bado Simba na Azam bado wanaamini kwamba wapo kwenye mbio za ubingwa.
Si ndio, unajua katika football siku zote huwa unatakiwa upambane mpaka mwisho. Wanasema it's not over until it's over. Yaani huwa haiwi mwisho mpaka imefika mwisho. Kwa hiyo wataendelea kupambana mpaka mechi ya mwisho. Ingawa ukweli ni kwamba Azam wakishinda mechi zote wanafikisha pointi 69. Yanga wana pointi 68. Ina maana bado pointi moja wafikie kiwango cha juu kabisa cha pointi ambazo Azam watafikia. Sasa ina maana wakipata pointi mbili watafikia pointi 70 ambazo Azam hawawezi kufikia. Kwa hiyo katika Azam na Simba hawawezi kufikia. Katika hali ya kawaida ndio maana nasema kwa sababu katika football chochote kinaweza kutokea. Sasa hiyo possibility ya wao kupoteza hizo pointi inapata 10%. Possibility ya wao Yanga kukusanya pointi ndio maana wanaipa 90%. Ndio maana nasema 90% Yanga wanaweza wakashinda na 10% wanaweza wakakosa hiyo nafasi. Ingawa sometimes pia hiyo asilimia ndogo katika football huwa inashindwa, kwa sababu tumeshuhudia katika ligi kuu nchini Uingereza wakati msimu wa ligi unaanza, hakuna mtu hata mmoja, hata Ranieri mwenyewe alikuwa hafikirii kama ligi ile anashiriki kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu msimu uliopita katika kipindi kama hichi walikuwa wanakwepa, walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wateremki daraja. Ndio maana nasema katika football anything can happen.
Wakati mwingine unasema
Maestro, pointi 2 Yanga wanazohitaji na mechi 3 walizobakiza, unaona kwamba Yanga anaweza kukosa pointi 2 kwa Mbeya City, kwa Majimaji, kwa Ndanda?
Young Africans hawezi kukosa pointi mbili. Amini maneno yangu Clifford. Nilikuwa nazungumzia Young Africans jinsi ilivyo. Young Africans kupoteza pointi mbili itakuwa ni ngumu sana. Mimi na kumbukumbu moja ndogo sana. Miaka ya 80 pale Tabora kulikuwa kuna timu inaitwa Benki. Huwezi amini, walikuwa na mechi tatu mbele, mechi tatu mbele wanataka pointi moja.
Pointi moja.
Nafikiri walipigwa mechi zote. Kina mtu hawa, kina mwanamtu, waulize kina mwanamtu, walilia hawa. Kwa mpira Tabora, mpira Tabora, hii shida, walilia. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Lakini hiyo tunazungumzia pasi, historia ipo.
Hiyo tunazungumzia historia ambayo imekwisha pita.
Historia imewekwa pasi na historia inaweza kweli.
Basi hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante sana. Twende tukaone namna gani ambavyo tunaweza tukapata double bundle kutoka kwa Vodacom.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Sawa, hiyo ndo jinsi ya double bundle ilivyo kutoka kwa Vodacom. Sisi tunarudi na tunaelekea moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii na tunaingia pale Facebook, Kabumbu Show, ambako Sengo Mrisho Ndambile yeye anasema ngumu sana Yanga akikutangulia hata pointi 2, hesabu maumivu. Pia Simba ana mechi ngumu sana, mfano Mwadui na Mtibwa, moja lazima ateleze. Walisema viporo, sasa mikoani kote anachapa.
Simba ukiangalia mechi zake alizonazo, ukizungumzia mechi ya Mwadui, ukiachilia mbali Mwadui yenyewe, unamzungumzia Julio.
Julio ambaye alikuwa ni kocha wa Simba, na unajua ushindani ambao Julio huwa anatoa kwa timu kubwa, sio Simba tu, hata unakutana na Yanga au Azam, siku zote huwa hakubali kushinda kirahisi. Kwa hiyo ni kweli kwamba Simba wana mechi ngumu na Yanga kwa kiwango fulani, kuwa na gap kubwa la pointi huwa kuna kufanya uwe comfortable. Unajua unapokuwa jirani mmepishana pointi chache, mara nyingi sana pressure huwa inakuwa kubwa sana uwanjani. Na kwa hiyo pressure inapozidi kuwa kubwa, kuna wakati wachezaji wanaweza wakashindwa kutekeleza majukumu yao tu kwa sababu ya pressure ambayo inatoka kwa kocha, na kocha pressure inatoka kwa wanachama na washabiki ambao wanakuwa uwanjani. Kwa hiyo kunapokuwa na gap kubwa, mara nyingi sana huwa kunakuwa na composure, kunakuwa na utulivu, kwa sababu mtu anajua tunamwacha huyu mtu, tulimwacha pointi 8 mpaka tukute sio leo wala kesho. Kwa hiyo mara nyingi wachezaji wanakuwa wanacheza bila pressure na wanakuwa na utulivu uwanjani na wanaweza kutekeleza majukumu yao uwanjani kwa kiwango kikubwa sana, kama tunavyoona wanacheza katika kiwango kikubwa. Kwa mfano katika mechi ambayo wamecheza kule Shinyanga, wamecheza mpira, wanacheza, wanaanza taratibu, kina Oscar Joshua unaona composure walikuwa nayo, lakini kama ingekuwa tofauti ya pointi moja, sidhani kama wangekuwa wanaweza kucheza mpira kwa kiwango kile.
Rajabu Matwani wa Mkahara na Nyamba anasema kwenye soka hilo linawezekana, kwani Simba imewahi kuwa bingwa ikitokea nafasi ya 4, lakini maajabu hayo ya soka hutokea mara chache sana, ila ngoja tuone mwisho wake.
Ni kweli maajabu ya soka huwa yanatokea mara chache sana. Historia iko kwa kuandikwa tu. Na mara nyingi inakuwa ikishaandikwa watu wanajaribu kuvunja ile historia, ndio kama hivyo.
Maketa Anito anasema sio kwa Simba hii, yani naombea viongozi hawa wamalize muda wao tu mapema. Abdul Kasim anasema lolote laweza kutokea, maana Yanga ana mechi nje ya uwanja wa nyumbani, kwa hiyo Simba anaweza kutumia advantage hiyo hata kama marefa na Chama watasimamia sheria 17 za soka kama wataweza kumbeba mtu au la.
Kweli ukiangalia Yanga mechi 18 ambazo wamecheza katika uwanja wa Taifa wameshinda mechi 16. Ina maana pointi nyingi amezichukulia katika uwanja wa Taifa, hasa ukizingatia kwamba kuna mechi na JKT Ruvu zote mbili wanacheza uwanja wa Taifa, mechi na Azam zote mbili wanacheza uwanja wa Taifa, mechi na Simba zote mbili wanacheza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo katika jumla ya mechi 18 Yanga wameshinda mechi 16 katika uwanja wa Taifa, mechi mbili wamekwenda sare. Kwa hiyo ni kweli kwamba mechi nyingi, pointi nyingi wamezikusanya katika uwanja wa nyumbani, kwa maana ya uwanja wa Taifa.
Katika ujumbe mwingine, Neema Malivata anasema watasubiri sana na bado Yanga daima mbele nyuma mwiko. Ahmad Madai anasema labda mwakani, kwa mwaka huu tutaendelea kuwasimulia tu. Wakati Beni Galinoma anasema karata za Simba hazichezeki. Awami Hassan anasema uwezekano upo endapo Yanga ikapoteza michezo yake. Wakati Giliadi Ndiagati anasema si rahisi kufungwa mechi mbili, ubingwa ni Jangwani tu, hakuna uwezekano mwingine. Huko ni katika ukurasa wetu wa Facebook. Ujumbe mwingine unaendelea kupita katika screen kwa sababu ujumbe ni mwingi sana ambao hatuwezi kumaliza kwa wakati huu. Sasa tupate nafasi ya kuweza kutoka kwenye ukurasa wetu wa Facebook tuingie mtaani. Mtaani sasa huko Frank Charles Gibebe, yeye tunaungana naye moja kwa moja.
Karibu sana mtazamaji wa East Africa TV. Ni fursa nzuri tunakutana mtaani ndani ya Kabumbu Show kuzungumza mengi yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mahesabu ya haraka hivi sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kushinda michezo yote iliyosalia, huku wakiombea Young African iweze kupoteza michezo miwili, Azam ipoteze mchezo mmoja ili wekundu wa Msimbazi waweze kutoa ubingwa. Je, hichi kitu kinawezekana kwa kasi ya Yanga na Azam FC? Hili ndio kubwa ambalo tunakuja kuzungumza mtaani na wadau wa soka. Mimi ni Frank Charles Gibebe, niko na Vodacom, mtandao bora unaofanya vizuri. Kwa mahesabu ya haraka haraka kama wadau wa soka, ili Simba iweze kutoa ubingwa kwa mechi zilizosalia, inabidi iombee Yanga ipoteze michezo miwili, alafu wakati huo huo Azam ipoteze mchezo mmoja ama itoke sare, Simba ishinde michezo yote. Unafikiri hiki ni kitu chepesi sana kutokea kwenye mechi za mwishoni na Simba akawa bingwa?
Kwa soka la kibongo ni haiwezekani kwa Simba kuwa bingwa tena wala Azam, kwa sababu moja, Azam mwenyewe kajikatia tamaa na ubingwa, na kuna baadhi ya wanachama wa Simba wamekata tamaa na ubingwa, ingawa kocha asema kwamba nafasi bado ipo. Kwa mchezaji, kwa sababu yeye ni mpambanaji wa uwanjani, ataendelea kusema kwamba ubingwa bado tunausaka.
Unafikiri nini shida iliyoingilia katikati?
Mimi nasema bwana, tatizo kubwa ni kwamba Simba ni kwamba ile waliacha kuiangalia timu yao wakaanza kuiandama Yanga na Azam kuhusu viporo. Sasa wachezaji wa kibongo kisha ruhusu kuwapa likizo ndani ya wiki moja, wakirudi wanakuwa sio wale tena.
Mpira ni mchezo wa kiajabu, lolote linaweza likatokea, wala hatuwezi kuikabidhi Yanga ubingwa moja kwa moja kimahesabu. Mpira unachezwa uwanjani, Na hata Simba wanaweza wakacheza nini wakachukua ubingwa.
Inaweza ikatokea Yanga akafungwa michezo miwili, Simba akashinda yote, Azam akafungwa mmoja au sare, na mwisho wa siku Msimbazi wakatoa kikombe.
Kwenye mpira lolote linatokea. Kwenye mpira lolote linatokea. Simba kiujumla kabisa, uongozi wa Simba bado kiutendaji wa moja kwa moja ni kwamba ni kama watu ambao hawako serious na timu yao.
Mpira ni mchezo unaochezwa uwanjani na uwanja ndio utakaoamua. Maoni ya mdau wa soka huyu huku mtaani, tukiwa tunaendelea kuzungumza ndani ya Kabumbu Show. Usitoke.
Simba bwana kuwa bingwa, yani ile ni sawa mfufue mwana Marundi. Yani mwana Marundi.
So mfufue
Ningesema mwana Marundi, yani Wasukuma wanamjua vizuri. Simba washapotea. Simba walianza kupotezana toka lile sekeseke la kina Matola, kina Julio. Mimi ubingwa nawapa Yanga.
kwa moja kwa moja, we nafasi ya ubingwa iko kwa Young African.
Au Azam na Simba labda, lakini pia Simba sidhani kama wanaweza wakamfikia Azam tena.
Kwa sababu ni Yanga ina timu mzuri mwaka huu. Wana kusu katikati mpaka washambuliaji. Wana moyo wa kufanya kama sisi tunacheza tupate ushindi, tofauti na Simba. Simba kilichopungua uwanjani ni morale ya wachezaji. Ndio kinachofanya wale mpaka wasicheze mpira kwa moyo. Unaona, kutofautisha na Yanga.
Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, enzi fulani walisumbua sana kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Hawa jamaa wana nafasi ya kutoa ubingwa kweli kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara kwa namna unavyotazama mahesabu ya haraka haraka?
Ngumu sana.
Kwa nini?
Katika first 11 wachezaji 11 ambao mwalimu anaona kabisa hii ndio timu yangu, wanapokosekana wachezaji kama watatu au wanne, tayari morali fulani inakuwa inapungua. Inapungua.
Na unafikiri siri ya mafanikio ya Young African ni nini? Maana inaonekana ina mabadiliko makubwa sana uwanjani hivi sasa.
Teamwork kwanza kikubwa. Da Young African wako teamwork. Alafu ama migogoro midogo midogo. Umeona?
Asante sana. Hayo ndio maoni ya wadau wa soka huku mtaani, kikubwa wakizungumza Simba Sports Club, uwezo wake, lakini pia nafasi ya Simba kwenye mbio za ubingwa, tofautisha na Young African sambamba na Azam FC. Tumezungumza kwa kina sana, uchambuzi mzuri kutoka kwa wadau wa soka huku mtaani. Mimi ni Frank Charles Gibebe, lakini nikumbushe kwamba Double Bando ndio habari ya mjini hivi sasa ukiwa unatumia mtandao wa Vodacom. Shukrani za dhati kwao, lakini nikurejeshe kwake Clifford Mario Ndimbo. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami huku mtaani. Tukutane wiki ijayo.
Sawa, Frank Charles Gibebe, tumekusoma vizuri sana na wadau hao wa huko mtaani. Sisi tuzidi kusonga mbele zaidi tukiwa na Vodacom hapa katika Kabumbu Show. Kukimbizia ubingwa huu na nini, tunaziona timu hizi tatu za juu, nazungumzia Yanga, Azam, Simba, lakini pia vile vile bado kwenye kombe la FA bado wanahusishwa tena hao hao. Yanga akichukua huku bado anacheza fainali na Azam tena akachukua tena kwa mfano, lakini
Kwa sheria zilivyo ni kwamba ligi inatoa mtu anayeshiriki michuano ya klabu bingwa, alafu kwenye kombe la FA anatoka mtu kushiriki kombe la shirikisho. Kwa maana hiyo yule anayecheza fainali, kwa mfano kama Yanga akichukua ligi hapa, ina maana yeye atacheza klabu bingwa barani Afrika. Akicheza mechi ya fainali ya kombe la FA akawafunga Azam, of course yule aliyefungwa namba 2 ndio atakayechukua nafasi ya Yanga ya kwenda kushiriki kombe na zawadi atachukua Yanga.
Hao Simba ambao wanatakiwa kupigania wao watakuwa wako nyumbani kucheza dhidi ya Mwadui, lakini utaona Azam ambao nao wanapigania hiyo nafasi, wao watakuwa ugenini kucheza na Kagera Sugar, wakati Yanga naye yeye atakuwa ugenini akicheza na Mbeya City.
Wameonekana Yanga kuwa consistent zaidi kwa maana ya kuwa wanapata matokeo. Simba ukiachilia mbali zile mechi 7 mfululizo ambazo walikwenda na ushindi, hapa wakaanza kudrop baada ya mapumziko haya, bado hata performance yao uwanjani ukiangalia kwa kiwango fulani, hata mechi yenyewe ya Azam unaangalia namna ambavyo wanatengeneza nafasi, bado kwa kiwango fulani performance, especially katika eneo la ushambuliaji ambao wachezaji wapo katika kiwango cha juu ni wachache sana. Unamwangalia mtu kama Jonas Mkude, of course yupo vile vile, mtu kama Justice Majavi yuko vile vile, kuna central defender mmoja ameonekana kuwa anapanda Novat Lufunga, lakini ukiwaangalia baadhi ya wachezaji wengine unaona kabisa wame drop kwa kiwango fulani. Hali kadhalika ukiangalia Juko Murshid, ukiangalia hali kadhalika kwa upande wa Azam, ukiangalia ile central defense makosa ambayo wamekuwa wakifanya wale kina of course Pascal Wawa ni mgonjwa, lakini ukiangalia watu kama kina Aggrey Morris pamoja na David Mwantika, makosa ambayo amekuwa akifanya na amekuwa akisababisha timu kufungwa almost amekuwa yako sawa sawa. Mechi mbili sasa, umeona mechi ya juzi ambayo wamecheza na JKT Ruvu, wanaongoza kwa bao 2, lakini baadaye wanaruhusu katika uwanja wa nyumbani. Walifanya hivyo mechi na Ndanda, waliongoza kwa bao 2, lakini baadaye Ndanda akarudisha bao 2. Sasa hii inconsistency ndio inasababisha hizi timu kwa kiwango fulani kuipa nafasi kubwa Yanga na kuweza kuenjoy na pengine kutangaza nafasi ya ubingwa wakati wakiwa na mechi mbili mkononi.
Huku chini huku
Ni ajabu kwanza kabla hujaenda, ni ajabu pia kwa Simba concentration ilikuwa ni katika mashindano baada ya kupoteza katika FA, concentration ilikuwa ni sehemu moja tu kwenye Premier League ambapo napo wamekwenda kufanya vibaya, kwa sababu nafikiri kuwa kuna kelele zaidi za kuangalia Young Africans hawachezi, hawachezi, ratiba ratiba ratiba.
FA.
Wakati wakishinda hakukuwa na kelele ambazo zilikuwa zinapigwa. Kwa hiyo baada ya pale unaanza kutafuta sababu sababu sababu, lakini ukiwa nacho tayari huko ndani, unacho mkononi, kiukweli sidhani kama kungekuwa na kelele. Tayari ushakusanya mzigo wako ndani, umekaa nao ndani, kwa sababu kuna kipindi hao wenye viporo vyao vilianza kuonekana kuchacha. Unaona, kama Young Africans kuwa na consistency ilibidi wakae vizuri, kwa sababu Yanga hawajapoteza mechi nyingi sana kama hivyo ambavyo tumefikiria hata ugenini huko tunakosema, baada ya kuwa na matokeo ambayo hayakuwa mazuri dhidi ya Coast na matokeo ambayo yalikuwa tena ya draw Mbeya nafikiri kama sikosei.
Coast Tanga kule. Mbeya na Tanzania Prison.
Zaidi ya hapo sidhani kama walifanya vibaya katika mechi nyingine. Kwa kweli wamefanya vizuri tu katika mechi nyingine.
na ukiangalia huku chini sasa kwenye kuporomoka daraja, Coast naye utamuona kwamba atakuwa yuko ugenini anacheza na Stendi, lakini Mgambo atakuwa yuko nyumbani kucheza na Mtibwa.
Coast wa usihesabu. Yaani mimi kwangu Coast
Coast tayari
Kwamba tayari kashashuka
usihesabu.
pointi 22 na mechi mbili zimebakia mkononi.
Huu yani Coast yeah. Alafu ukiangalia pia hata nafasi ya kutoka katika mechi kwenda kucheza katika mechi kwa mfano Shinyanga, Coast wanalalamika kwamba hali ya kifedha ya kiuchumi sio nzuri.
ni mbaya.
Na hivi juzi tu hapo walikuwa wanasema tumelipa wachezaji wao, wachezaji wamelalamika, wamefukuzwa. Unaona matatizo jinsi yalivyo ni. Kwa hiyo ujaribu kuangalia pia kwenye mazingira aina yoyote, hizi timu zilizokuja katika ligi ya Premier, timu ambazo zinacheza katika ligi ya Premier, leo hii federation ikiamua tu kusema kwamba hebu tufanye auditing ya klabu hizi ambazo zinakwenda kushiriki katika ligi, itakuta klabu zote zinasubiri pesa hizo milioni 50 kwenye
Ukaguzi wa mahesabu ya pesa ndio ambayo unayazungumzia. Hebu turudi kwa mgeni wetu katika siku ya leo, tumsikilize naye kwa undani anasemaje kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza.
Kuna kipindi ilitokeaga hivyo, Yanga walikuwa wanagombania nafasi ile, matokeo yake mechi ya mwisho ikaja ikatokea kwamba Simba wakaja wakapata ushindi wakawa mabingwa. Lakini kwa Yanga sasa hivi kwa sababu wamejipanga, ni kitu finyu sana kwa Simba kupata ubingwa.
Azam nayo unampa nafasi?
Kwa Azam kidogo naweza nikampa nafasi kwa sababu kama Azam wataamua, inaonekana kama Azam wamekata tamaa na wenyewe, lakini kama wataamua inawezekana wakafanya vizuri kwa sababu hawakuachwa mbali sana na Yanga. Ina maana inatakiwa Azam wenyewe wajitume, watambue nini kilichowaingiza kwenye ligi. Wakikitambua hicho nadhani wanaweza kafanikiwa. Kama unavyoona Simba sasa hivi tayari kuna msuguano kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamtaka Mo ashike timu. Kwa hiyo kitu ambacho kinachosumbua ni kwamba ule msuguano ndio unapelekea timu kutokufanya vizuri. Lakini kwa mfano ingekuwa kama kuna mechi Simba aidha amebakisha na Yanga, na mara nyingi sana wanaonaga wanakuwa wanarudi kwa kitu kimoja kuandaa ile mechi alafu baadaye wanafanya vizuri. Lakini sasa hivi hakuna kitu hicho. Timu za Simba na Yanga kila mechi wanaocheza kwao ni fainali, kwa sababu hata zile timu ndogo zote zinapojiandaa maandalizi ya kwenye ligi kuu, wao wanazifikiria timu za Simba na Yanga. Hata mchezaji mwenyewe anapocheza akili yake yote anajua kwamba nifanye vizuri ili nichukuliwe na Simba na Yanga. Hivyo wanavyofikia kwamba fukuza fulani, fukuza fulani sio dawa. Yanga wameamua, na kwa kweli kusema kwamba Yanga inabebwa ni mara chache. Asilimia kubwa Yanga wanacheza, wanajituma wenyewe wachezaji, kwa sababu waamuzi nao kwa upande mmoja ama mwingine mara nyingi huwa wanachangia. Anakuja na interest zake kwamba mimi nakwenda pale timu fulani ishinde. Sasa ukishakuja na ushindi kwako wewe, inakuwa unapunguza morale wa mashindano ya ligi. Wacheze tu, waamuzi watumie, yani wazilinde sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, wawe wako fair kwamba timu yote itakayoshinda ishinde kwa uwezo wake. Sasa mara nyingi Yanga wanajitahidi, wanashinda kwa uwezo wao, ila unajua tena panapokuwa timu kama zile zikishinda, na asilimia kubwa ya viongozi waliokuwepo si viongozi wale wa mpira kama wanavyojulikana. Wengi wamekuja kutaka umaarufu tu, na yeye aonekane kwamba anaisimamia timu fulani, aonekane ameongea kwenye vyombo vya habari. Sasa hii inachangia kupelekea kwamba unaona malalamiko yako mengi, wanafukuzwa sana wachezaji, lakini sio dawa. Tutizame, je, mchezaji kweli amechukua hela?
Sawa, mgeni wetu katika siku ya leo amejaribu kudadavua vitu vingi zaidi.
Basi kwa niaba ya wenzangu Ali Maete Mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa crew yangu ambao wamehusika mimi kuweza kuonekana hapa na wachambuzi wangu, pamoja na wewe pia ambaye umechukua muda wako kuweza kutazama na kuifuatilia Kabumbu Show. Bila shaka umefaidika vya kutosha. Asante sana kwa Vodacom, kazi ni kwako. Zingatia double bundle unapata ukinunua muda wa maongezi au internet kupitia M-Pesa. Nyota 150 nyota 00 alama ya reli ndio inahusika.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Mimi kwa jina naitwa Idi Bahati Amis Kipagwile, maarufu kwa Kipagwile. Kwenye mwaka 2004 ndo nilianza harakati zangu za mpira. Kuna academy fulani ilikuwepo pale uwanja wa Zimamoto. Ilikuwa inaitwa Kambarage Kids, ndo nilianzia pale. Kuna mwalimu pale yupo Songea anaitwa Levo Katus. Yeye ndo aligundua kipaji changu na kunisogeza kwenye academy yake. Majimaji kwa mara ya kwanza nilijiunga nayo kwenye msimu wa 2014-15. Lakini sikuweza kubahatika kuichezea kwa sababu nilipata posti zingine kwenda Simba. Kwa hiyo nikarudi kwenye msimu wa 15-16. Nilivutiwa sana na soka la Steven Mapunda Garincha. Kwa sababu position tunazocheza ni sawa, kwa hiyo nilianza kumfuatilia toka, nilianza kumsikia toka nipo mdogo. Kwa hiyo sio siri nilivutiwa naye. Na nilitamani niwe kama yeye. Malengo yangu nifike zaidi alikofika Mbwana Samatta. Mungu akijalia tunapambana tuweze kucheza mbele. Kibongo bongo namkubali Simon Msuva, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Eden Hazard ndo role model wangu. Nje ya Tanzania mimi ni shabiki wa Arsenal na klabu ya Barcelona. Na malengo yangu mimi ni kufika kwenye ile klabu ambayo naipenda. Sasa Arsenal. Changamoto ni nyingi, lakini kikubwa zaidi ni jitihada. Nimefanya mpira kama kazi, nimeweka malengo, kwa hiyo najituma mpaka nilikofikia. Kuanzia chini changamoto ni nyingi zaidi, lakini unapokuwa huku juu angalau sponsor wengi wanaonekana, kwa hiyo kile ambacho unakuwa unakifanya kinakuwa ni tofauti na kule chini. Kikubwa mimi ninachokiomba viongozi wa Ruvuma wapende vijana, na mpira saizi unaanzia chini. Unaona, kwa hiyo vijana wapo wengi wako chini, tatizo tu hawajapata support ya kuja juu, lakini wakifanya mambo hayo kuwatengeneza vijana Songea tunapata timu nzuri tu.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.